My good peoples, hello everyone. So far so good, I'm good guys, and I hope you are also good wherever you are. Thank you so much for those who have subscribed to my YouTube channel, and if you know you haven't done so, kindly consider subscribing guys. And I am so happy for those who have subscribed to my YouTube channel. I really appreciate you guys. For the returning subscribers, feel much welcome. I love you so much guys. And now guys, we are here to stamp what Freddy is telling Senior Dave. Freddy has just told Senior Dave that Senior Dave akicheza atafungwa na atafungwa maisha, sababu anafanya kazi yake hivyo tu kienyeji tu, na ni kweli, hata yamekubali ni kweli, sababu like now hii ni familia ya Tom imeanza kumsumbua, na ni familia yenye alisaidia kutafuta watoto, lakini yeye alikuja akapeana watoto na hawakuandikiana mahali. Ni kweli. Kitu ingine ni ile pikipiki ya Ndolo. Saa hii kama Senior Dave anaweza taka kuchukua ile pikipiki na Ndolo amruke, anaweza mruka. Are you getting me guys? Sababu hakuna mahali waliandikiana na hakuna mahali panaonyeshana kuwa ni support ya Senior Dave isipokuwa tu videos. And so tunaona Freddy akijaribu kumuelimisha venye anafaa akuwe na some agreement za kuwa anaonyeshana kuwa amefanya kitu, huyu mtu amesign, na ni kweli ni kitu written, ni kitu yenye ni document inaweza tolewa in case of anything. And thank you so much Freddy kwa kuelimisha Senior Dave hivyo, sababu umesikia even the 200,000 alikuwa tu aende azipeane tu hivyo kienyeji, but for now umekuja umemsaidia, ndio at least akifika pale atajua that wanafaa kukuwa na some written document yenye inafaa kusainiwa, assign the witness assign na mwenye kureceive ile pesa assign. But I think alikuwa ameambiwa pesa apeleke kanisani, sidhani aliambiwa apelekee Ngoko Wangule. So mi hapo sijui na sielewi hata kidogo, na sitaki kuingililia story na Ngoko Wangule. And guys, kitu ingine Freddy ameweza kuuliza, na ni kweli, mi tu nilikuwa najiuliza the same question, ni kwa nini watoto wapelekwe children's home na wazazi wote wawili wako, baba yuko, mama yuko? Kwa nini mpeleke watoto children's home na nyinyi muachwe mkizurura zurura huku? Mm? Hiyo ni kitu hata serikali ikifuatilia wanaweza fungwa pia, na Senior Dave anaweza pia ingia pale kwa ile makosa after amekuja akamsikiza na hakuna step ambayo alichukua kwenda kufuatilia wale watoto. Lakini we thank God sababu tunajua venye Freddy sasa ameingililia kila kitu itaweza kutatuliwa guys. Na kwa nini Mso haliamini Tom hivi? Ni kama Tom ndiye Mungu wake, ni kama Tom he is the provider, ni kama hakuna single mothers, ni kama ni yeye atakuwa wa kwanza kukuwa single mothers. Mm? There are so many single mothers outside there wenye wako na watoto hata more than three, wako na watoto wamelea hao watoto kutoka wakiwa wadogo mpaka hao watoto wakagrow wakasoma, na saa hizi hao watu wanakaa maisha mzuri. Mm? So it better Mso, me for me, it better Mso achukue watoto wake na amue maisha yake. Kama anataka kukaa peke yake, ni akae peke yake na watoto wake. Hakuna haja ya kupeleka watoto children's home na wewe huko. Every kid needs parent love. Kila mtoto anahitaji mapenzi ya mzazi wake. Mm. So kupeleka mtoto children's home ati na wewe utafute kwa kwenda, that is not the solution. It better uende ukakule githeri na mtoto wako. It better kama ni kukula mawe ukule mawe ukijua mtoto wako wako hapo wako safe. Unafikiria huyo mtoto akikuja kugrow atakuuliza maswali inakaa aje na utamjibu nini? Mm. Mambo ingine hakuna haja ya kukuwa ati umeekelea maisha yako sana kwa binadamu. Binadamu anaweza akakufail, but God will never fail you. Like now Tom is failing Mso, whereas God can never fail Mso. So it better kama ni kustand una stand. Mm? Like now what I know, Tom akuje tu hapo kidogo ambie Mso turudiane, Mso atarush kwa Tom. Mm? Which is so bad, sababu ni kuonyeshana maisha yake yote yameekelea pale.
Na sijui kwa nini anatafuta mamake pia. Although mzazi ni mzazi, hata kama mzazi alifanya nini, mzazi ni mzazi. Si ni ukweli guys? Lakini saa hii si haufai kukuwa unatafuta mamako, anafaa kuwa anafikiria venye atasettle na maisha yake. Huyu mama mwenye unatafuta ndiye alikuwa anahusika kunini kuuza hawa watoto ndiye aweze kuchukua bwanako. So saa hii akisikia mmewachana, furaha yake ni hiyo, ndio juu anajua ataweza tena kuanza kuingililia Tom. So mimi sioni maana ya Msoo ati akuwe too much natafuta Tom, natafuta mamangu. It's you to stand. It's you to say now, God give me courage, I'm a single mother, be the father of my kids. Guys, kuongeeni ukweli. There are so many single mothers outside there and they are working really hard to take care of their kids. Na wamekaa maisha mazuri sana. So sometimes kujishusha ni kitu moja mbaya sana. Kujishusha, yani kujidharau, kujiona hauwezi ni kitu moja mbaya sana, sababu hapa ni venye Msoo aliweka in mind that hawezi bila Tom. Hawezi kabisa bila Tom. So sijui kwa nini akapeleka watoto children's home na ako hai na babake hako hai. So guys, ni kitu very weird, ni kitu haieleweki. Ni kitu haieleweki. So hata Senior Dave akisema atashikilia Msoo, utamshikilia aje? Unamshikilia kwa nini kama watoto wako children's home? Unamshikilia kufanya nini kama watoto already wako children's home? Au watoto ndio wanafaa kushikiliwa? Wale watoto ndio wangemeka apewe support. Na kwa nini akapeleka watoto children's home na yeye akakimbia kwa Senior Dave? Why? Kwa nini? Kwa nini aungefuatana na wao watoto ukuje na wao kwa Senior Dave? Umwambie sasa nimekurudishia watoto vyenye tu uliniletea, nimekurudishia watoto wamenishinda. After that, Senior Dave ataweza kuchukua wale watoto awapeleke kwa police station, na hiyo police station take a step ijue mahali itapeleka watoto. So guys, mambo ingine it's so weird in life. Mambo ingine in life it's so weird. Na acheni watu tujue, let us work. Acha kuwekelea maisha yako ati kama we ni mwanaume ati unaweka ati bila bibi yangu siwezi. Without this wife of mine I cannot. Without this my husband I cannot. You will end up becoming nothing whereas you are someone. Uko mtu tu mzuri, uko na nguvu zako, unaweza work hard, unaweza fanya kazi. Eh? Si tunaona Freddy hapo ameweka kazi ya githeri. By the way, that why napenda huyu, napenda Freddy. Nampenda out of nothing. Sababu throughout akili yake inakuanga na second option. Akili yake inakuanga na if this will come, what will happen next? And after this, what should I do? That is the mind of Freddy. That why yani tunapenda Freddy tu na ile unasikia tu unapenda huyo mtu. Tunaelewana guys? Unapenda vyenye ana handle things. Sababu kama si Freddy, Senior Dave sometimes sijui mambo ingine angekuwa hakiweza kuitatua vizuri. So Freddy really really assisted Senior Dave and he is going on to assist Senior Dave. Na sisi tuwaombee Mungu na yeye hawasaidie na Mungu aendelee kuweka that knowledge, the knowledge to Freddy, ndio na yeye wakati ameitwa handle such kind of cases ataweza kuhandle. Anafurahi akisema that hii pesa yenye inapelekwa kwa pasta saa hii imesababishwa na Tom, sababu Tom alikuwa amelipa hii pesa kwa Ngũkũ wa Ngũlĩ, ndio Ngũkũ wa Ngũlĩ haweze kuharibu Freddy. Without knowing that Freddy is secured by the blood of Jesus, without knowing that he believes to God. Mi saa hii hata ndio naenda nikielewa why is Senior Dave paying this money. Sikuwa najua. Some things are so painful. Yani Tom is causing pain everywhere. Tom anataka kuacha ameingiza uchungu kwa roho ya kila mtu. I don't know why. Huyo ni bibi yake, huyo ni Tom, huyo ni Senior Dave.
Huyo ni Fredi, huyo ni Ndolo. Yaani kila mahali anaacha amedunga na ameweka kidonda, na bado wanazidi kumwagilia ile kidonda maji ya ndimu ndio iendelee sasa kuuma kabisa. Whereas now he should be down to his knees asking for forgiveness and trying to recover and trying to understand what he is supposed to be doing. Amejaribu kushikiliwa. Alikuwa na me by the way I thought nani alikuwa hospitali. I thought Mso alikuwa hospitali. Lakini Mso anasema yeye hakuwa hospitali, alikuwa amewekwa kwa nyumba na Tom anamtesa. Nikikumbuka alienda kwa Mark kuambia Mark pesa bili ya hospitali ni 52,000, so anahitaji support ndio aweze kulipa hii 52,000 ya bill ya hospitali ya bibi yake na watoto. Ama alikuwa naota, ama alikuwa na hizo vitu kwa kichwa, alikuwa anaona bibi yake akiwa hospitali. We never know, guys, sababu hii mambo haieleweki, inachanganya kila mtu. It is changanya kila mtu. Mm. So guys, I have nothing. Guys, I have no much to say, but this family venye tu Fredi anasema ni kweli, they have no seriousness. There is no seriousness in them. So it better badala wakae pale wakisumbuana, kila mtu asonge na maisha yake. Kama mnaona aje watu wangu. So guys, let continue subscribing, let continue viewing, let continue sharing and let us meet to the next video, guys. I love you so much. I love you, I love you, I love you so much.